Unaikanyaga ina mambo mawili. Mchanga ule ambao uko juu yake au udongo uko juu yake una mambo mangapi? Sema mawili. Hata kila mtu anataka tusikizane hapo. Sema mawili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ardhi ambayo unaikanyaga ina mambo mawili katika ulimwengu hasa wa leo hasa. Na mambo haya mawili, mojawapo ni baraka, la pili ni laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza katika ardhi, nikisema baraka ni wakati ambapo utakuta mwanadamu anapoanza jambo lake halizuiwi na chochote. Anapotaka kufanya jambo linaenda bila vikwazo, linaenda bila vizuizi, yani linakuwa la baraka na linakuwa la heri kwa kila mmoja. Baraka ni pale kama ni baba, kama ni mama, yani maisha yako kwanza ya ndoa yanakuwa amen na amen, yani yanakuwa shwari. Ukiwa na watoto wanasoma, wanafanikiwa, wanaendelea, magonjwa hayapatikani, chochote unachokitaka, yani wewe umekuwa kielelezo kwa jamii na kwa marafiki, yani umekuwa ni mtu wa kubarikiwa. Ukianza biashara Mshomoroni, hata ukienda Mtwapa, waenda na zile baraka inafanya kazi vile vile. Ukitoka uende Malindi, hiyo mambo inafanya kazi. Yani mambo yako hayazuliki na chochote, yani umebarikiwa kila mahali utakanyaga. Bwana asifiwe sana. Na upande mwingine wa laana ni mahali pale, kama wewe ni dada uko katika mahusiano, utakuta mahusiano yako kile ukiingia yanaharibika. Ukiingia katika ndoa, ndoa inaharibika. Kama ni kazi, kazi inaharibika. Ukiwa ni mzee, mambo pia yanakufuata, mikosi inakufuata. Utakuta ni magonjwa, familia hakuna maelewano, kuna makosano katika familia. Yani utakuta kila jambo unalofanya haliwi, haliendelei, si kazi, si biashara. Yani chochote kile umeweza kukifanya hakiwi, hakiendelei. Kile kitafanyika kwa maisha yako ni hand to mouth, yani pesa mkononi na mdomoni, hakuna mambo mengine utafanya. Mtu ambaye yuko katika laana ni mtu ambaye anarauka, anarudi nyumbani usiku, amechelewa, amechoka, lakini kwa hasara, hana faida, hakuna faida. Anasema alianza biashara hii, haitakuwa miezi 3, miezi 6 imeanguka. Kesho utaajiriwa kazi tofauti na zile kazi unazifanya ni ngumu, ambazo hazilingani na kile umekisomea. Sasa ni katika kifungo cha laana. Umekuwa na watoto, kazi unafanya, watoto unakuta pengine hujashindwa na fees, lakini mtoto anaruka mwenyewe anasema sitaki shule. Hiyo ni mikosi. Hiyo ni visirani. Bwana Suzana. Sasa kuna mambo mangapi? Mawili katika ardhi ya unakaa. Sasa inategemea na wewe hiyo ardhi unakaa, ili iwe njema, ili iwe salama, ili iwe vizuri, inakuwaje? Utafanya nini? Itakuwaje? Maana kuna siri, na hii siri leo nataka tuweze kuifahamu pamoja. Waganga kabla waje wakutesi, kabla waingie kwa anga yako, nilikuwa naongea juzi na watu ya kwamba utaona mtu mganga ama mchawi. Kwanza wachawi wale wachawi wanaoroga, unakuta kwamba umelala usiku, wanakuja wanachukua mchanga wanarusha kwa bati, kwa bati, unakaa unafikiria ni upepo, kile unachukua mchanga tena kwa bati, sasa ukitoka huoni mtu, mchanga hujui unaangukia wapi. Ule mchanga wanapoangusha ama hiyo udongo kwa ardhi wanaporusha kwa mabati, kumbuka wanachukua mchanga wa makaburini. Wakichukua mchanga wa makaburini, wakija wakirusha pale na uko chini ya ile dari, nyota yako italala. Nyota yako italala. Utaanza kuletewa ndoto za watu waliokufa, utaanza kuona nyoka, utaanza kuona uko mizimuni, utaanza kuona uko baharini, utaanza kuona kuna watu mnapambana na wao, mnapigana na wao, utaanza kuona kuna mtu anataka kulala na wewe kimapenzi. Yaani utaanza kuona vitu vya sarakasi, kwa sababu kuna mtu anakutengeneza ama anakuroga kupitia mchanga pasipo ufahamu wako. Haleluya. Huo mchanga tunaona ya kwamba mtu yoyote yule ambaye ataagizwa na mganga na mchawi na mganga aje akuroge, haji aroge nguo tu pekee. Anakuja anaambiwa nenda ukachukue mchanga wa sehemu fulani, wakilipeleka ule mchanga ama vumbi, achukue tu vumbi ya makazi yako na atoke naye kwa mganga, anamwambia hii ndio nimepata ni vumbi ya ile kazi ya kwangu, ya kwake. Ile vumbi itaongelewa na mganga Kuanzia hapo maisha yako yataanza kusambaratika. Nataka uelewe vile ardhi inafanya kazi. Kuna watu walizikiwa maiti chini ya ardhi, hayaweki angani, yanawekwa kwa ardhi. Kwa nini kwa ardhi? Maana mchanga una siri kubwa ya kubeba roho. Ukifungua kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alipoanza uumbaji wa mbingu na nchi, Biblia inasema na maji yakawa juu ya nchi, na roho ya Mungu ikatulia juu ya maji, na giza likafunika dunia. Haleluya! Kwa nini giza likafunika dunia? Kwa sababu katika uumbaji kulikuwa na roho mbili, kulikuwa na roho ya Ibilisi na kulikuwa na roho ya Mungu. Na kwa nini roho inapenda maji? Aidha ni roho wa Mungu ama roho wa Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Leo nataka nikwambie, kwa sababu wale ambao walikutesa siku zao zime expire. Wale ambao walifunga maisha yako siku zao zime expire. Madawa yao yame expire. Roho zao zime expire. Majini yao yame expire. Siku zao zime expire. Nasema zimekwisha. Haleluya. Wakikamata wanaenda wanafanya tambiko. Haleluya. Wakichukua mchanga. Hebu sikia hapa. Kuna binti moja alipeleka watu kwao kwa boma. Hiyo boma ilikuwa imeongelewa kwamba hapata wahi mtu kuoleka na harusi wala mabinti kuoleka. Na kweli kwa kuwa ni hivyo, watu wakawa wanapitia kipindi kikubwa, wanapata watu wa maana kuoa, lakini ikifika ile siku mambo yanaharibika. Kapatikana binti moja na akapeleka watu. Alipeleka mtu mmoja anaitwa Hudson. Katika ngazi ya serikali hiyo mtu anajulikana sana. Bwana asifiwe sana. Akapeleka yule Hudson, alienda na msafara wa magari, marafiki, ndugu na jamaa, wakaenda pale. Hiyo boma likajaa magari makubwa makubwa, sherehe ikafanywa, watu wakala wakala wakabeba. Lakini usiku ulipofika tayari kukakuta wanawake vikongwe na wazee ambao walishikilia imani ya kishirikina. Mahali ambapo walikuwa wamekaa Hudson na mpenzi wake, hapo ndio walikuwa wanapiga tarubini. Kiatu kile ambacho kilivaliwa kilikuwa kinachunguzwa, maana kuna viatu tofauti vinachora ardhi hivi, vikiangaliwa hii ni ya kipekee. Sasa wakati wameenda, kile kiatu, ile vumbi, ule mchanga wa mahali amekanyaga ukachukuliwa, lile gari mahali limetembelea, ametembelea ukachukuliwa. Baada ya zile vitu kuchukuliwa, zinapelekwa kwa ushirikina, zinapelekwa kwa uganga. Sasa wakati wanapoanza kutamka maneno na kufanya ibada zao chafu, pale Hudson akaanza kumchukia mpenzi wake bila sababu, na hiyo ndio itaharibika. Na ndio watu wengi sana wamekuwa ndoa zao zimekuwa zikiharibika, ni kwa sababu wengine waliambiwa hawatawahi kuoleka. Mwingine alisema hutawahi kuoleka, na si maneno tuliongea. Kuna ardhi yako vile ambavyo ililaniwa.
Yes.
Kuna mchango wako vile uliongea mabaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Unaona watu wanapambana na mashamba, wanapigana na mashamba. Kuna vile ibada inaweza fanya kupitia hiyo ardhi na ikaua. Watu wengi wamekufa na ardhi. Watu wengi wamekufa na ardhi. Bwana asifiwe sana. Unaona mtu anapambana na mpaka. Na kando na mpaka unapambana na mpaka. Unaona mtu anataka kwenda kuuza kiwanja yake. Analeta mteja. Hii ni shamba yangu nataka kuuza. Mteja anakuja yuko tayari kununua. Lakini akitoka ameenda anaenda.